Imekuwaje?
Salama imekuwa nzuri.
Mama ako salama?
Ako salama.
Ai, sawa.
Naam.
Sisi pia tuko hivi vile weta iko hivi. Sasa huko mnauzaje kitateka mahindi?
Kwa kilo ni shilingi 50.
Aha.
Sasa sijui na huko.
Hai, huku imepanda, huko kuna njaa sana.
Sungoje sasa dada aendelee kunywa chai.
Shemeji. Chai yenyewe ni nzuri.
Lakini escort sasa huyu acha mtu wake escort sasa.
Siku hizi unajua uchumi ndio mbaya.
Kumbe shemeji ukaramigi.
Akaramiki huyu shemeji yako huyu.
Shemeji uchumi ndio shida hapa.
Itabidi umejitolea.
Unajituma, unakuja mtu anakupea kitata ya shilingi 50.
Ya 50 itabidi umegawa.
Hey. Na sasa
Hata sabuni dada anunue kwa hii nyumba.
Na vile anaonekana.
Unaona dada, hata kufua pia anunue sabuni kwa nyumba.
Sasa asiponunua anatarajia ukaaje?
Sijui sasa dada. Mimi mwenyewe lakini dada, huko kwenye ulitoka naona wameng'ara.
Maisha ya mji ya kijijini si hayaniweki mimi hadi niliamua tu kutembelea mjini.
Uko smart sana.
Asante.
Lakini shemeji umekuja wakati mzuri. Kwa sababu kuna wanakuja kuhesabu watu. Wanakuja kesho.
Kuja kesho. Sawa, acha tuwasubiri.
Sawa. Shemeji.
Naam.
Mimi nataka nitoke. Wanakijiji wamenisubiri niende niwapashe habari ya kesho.
Sawa.
Sawa shemeji.
Sawa, sawa.
Nyi paki salama.
Nawe pia.
Sawa.
Mimi nimeamua kuja kutembelea kwa kujulia hali kuwaona.
Mimi niko tu salama.
Hapa pia wapo. Mwenye nyumba hawako jamani, tushuke hiyo nyumba ya chini tuandike hapo, hawapo. Habari dada.
Habari yako dada?
Naona mnashukana shukana hapa. Hapa kuna kaa saluni jamaa. Lakini sisi ni watu wa sensa na tumetumwa na serikali kuhakikisha kila mtu hii Kenya yetu amehesabiwa. Mkihesabiwa ndio serikali ijue itamsupport aje kimaisha ama kichakula, vitu kama hiyo. Sasa nilitaka tu majina yenu, majina ya kuku, ng'ombe, yaani kitu yenye inatembea yenye iko hai yoyote.
Kitu chochote ambacho kinatembea.
Hata kama uko na chawa pia tuandikishe. Mwenzangu waambie.
Kabla hujaendelea, una uhakika unakaa mtu wa kuhesabu?
Mi ni mtu wa kuhesabu.
Hey, you don't look like.
I look like
Yaani mnatuchukulia aje dada nyinyi?
somebody who sent the people.
Nyinyi ni watu wa sensa, nyinyi ni wakora sana.
Sasa ukora yetu.
Kila time mnakuja hapa watu wa sensa.
Wenye
Mnataka kutuibia pesa ama nini?
Tumetumwa na serikali.
Tumetumwa aje na serikali?
Soma baji dada.
Twende kwa mkasa.
Angalia hifadhi.
Mkasa tena hapa, mambo na mkasa ni nini? Yenye nakwambia sisi ni watu wa sensa na ndo uishi kwa hii Kenya, lazima tukuandika hapa jina yako.
Naona tumeandikisha watu wengi sana.
Na wengi hata wametoanga shilingi 400 400, lakini we tunakwambia utoe shilingi 200 ili uende kwa kitabu juu tumeona maisha yenyewe hapa inakaa ni ngumu ngumu.
Hakuna pesa. Tambulisho.
Nyinyi wakora.
Mimi sitaki mambo yenu.
Sisi si wakora.
Oh, habari zenu?
Nzuri sana mzee.
Kumbe umefika?
Tumefika.
Walikuwa wameniambia mtafika.
Sisi ndio watu wa sensa wenye ulisikia hata kwa redio walitangaza wakisema watu wa sensa watatembelea kila mwananchi.
Aha.
Ndio sisi sasa.
Nimeshaambia wanakijiji mnakuja.
Sasa bibi yako pia anasema sisi ni wezi na sisi tumetumwa na serikali.
Watu wewe, watu ni wakora. Wanataka kutuibia, wanahesabu aje kuku na ng'ombe.
Si ndio kuku wanahesabu kuku na ng'ombe ili yani utalipiwanga hiyo kuku ikikuwa vizuri, ukiuza bei yake itakuwa juu sana dada. Si ati yani tunahesabu kuku ili tuku. Sababu dada, nilikuwa nasema hivi, munipe majina na mnitumie hiyo shilingi 200 ili kurejistiwa kwa hii sensa.
Ya nauliza wanakijiji mzima 200 ama kila boma?
Kila si tumeona wengine wametoanga 500, lakini tumeona yenyewe maisha hapa ni ngumu. Mtoto aliniambia ati
Inalingana mfuko wako.
200 hapana bwana. Tuna hela.
Jaribu tu brother, jaribu tu 200, si pesa mingi juu tumekutolea shilingi 300 hapo.
Kama ni 100 tutatuma.
Sawa.
Tena
na majina.
Majina.
Tuandikishe majina.
Andika majina kuanzia hapo.
Waitwa nani?
Leta namba niweke.
Waitwa nani?
Helen.
Na hii network
We dada, waitwa nani?
Inasumbuanga tu hivi hii network.
Na wewe mzee? Makubu. Na kuku?
Kuku.
Kwani
kuku pia iko na jina?
Haina jina. Uko na kuku ngapi sasa?
Niko na kuku moja.
Ng'ombe?
Moja.
Kondoo?
Ndio.
Rekodi iko fiti sasa. Mshatuma pesa. Na mko na ndizi nzuri.
Natafuta network bado. Na hii simu ya huyu dada ni mzuri jamani. We, kumbe kujifanya sensa jamani, tutafaidika kwa hii area.
Jamani dada, simu yangu.
Network huko kwenu yasumbua nini? Bado anatafuta.
Mimi nilisema hawa watu ni wezi. Hawa watu ni wezi hao.
Mimi nilikwambia.
Shemeji yangu. Ndizi, ndizi.
Wezi! Mi niko bana.
Kuliendaje jana?
Jana vile mi unajua nilienda hivyo nikajifanya mtu wa sensa hivyo. Vile nilijifanya natafuta network nikaona hiyo simu iko fiti bana. Na huku nyuma kumbe alikuwa ameweka manoti ya elfu elfu bana, ilikuwa manoti ya 4,000. Jamani, nikasema hii sirudishi.
Bro.
Nikaomoka hivyo, hata simu yenyewe nimeuza tu hapo kwa Njero hapo.
Vile ulienda hivyo ule mwanadada alikufuata.
Alinifuata.
Nyuma nyuma.
Lakini mimi nilitoka unyo jamani.
Kiasi tu. Na huyo mzee. Huyo mzee akachukua kirungu akanifuata.
Akajua tu pia wewe ni mwizi. Lakini si unajua tu ni kawaida yetu bana, hiyo pesa lazima tutakunywa tu sisi wote.
Mungu iliniponya.
Hata leo jamani, bibi yangu amenipea surprise. Bana, vile nilimletea tu budget bana. Akasema bana, huyo mwanaume akoko pesa. Na ako kademu sijui kenye natongoza, sijui nitakapata wapi, kajue pia mimi niko mavitu yani, niko na madoo yani.
Unaweza kapata tu.
Twende hivi, kako huku. Unajua napenda huyo mtoto. Lakini kwao bana ni matajiri. Lakini wacha tu niingie mpaka kwao bana, nijue tu vile ndaongea na yeye jamani.
Ni sawa.
Leo si niko na kitu. Hawatakataa ama ni?
Ndio.
Twende bro.
Yaani kusindikiza. Watu wa sensa. Watu wa sensa.
Habari. Habari made. Sisi ni watu wa sensa, tumekuja kuhesabu. Tumetumwa na serikali. Sasa tunataka tuhesabu mko wangapi, majina yenu. Jukumu fulani.
Mifuko zenu zote.
Hao watu nyanya ni wezi. Waliiba simu ya Kilita.
We, wachape waende. Watoa hapa kwa mkasa. Hao watoto wanajifanya hapa, kumbe ni waizi, ndawashika. Nimeshika sura zao.
Brother. Leo inakaa siku ya leo ni mbaya bana.
Leo ni ngumu.
Leo hatujaangukia bana. Na nilitaka niongeze pesa ndio niende nione huyo demu bana. Leo tutafanyaje?
Leo imekuwa ngumu.
Huyo madhe bana akitoka toka. Kimbia. Unajua bana wanaweza ita polisi sasa.
Umeona ule msichana kwa ile boma huko chini yenye tulienda huko?
Sisi. Oh, Huyo mwenye alikuwa anashuka huyo mwingine.
umemwona?
Sasa sikujua hapa ni kwao. Hey, leo. Acha. Wangapi? Vitu kama hiyo, mtuambie mko na kuku ngapi, ng'ombe ngapi, ili tuandikishe. Tukienda huko tujue mko wangapi na serikali tujue itamsaidiaje kama wananchi.
Fiti. Kwa hii boma tuko watu 10.
Mko 10.
Alafu ng'ombe tuko nayo mbili.
Ng'ombe mbili.
Kuku tano.
Sawa.
Na mbuzi?
Mbuzi hamuna.
Mbuzi hatuna.
Sawa. Sawa, nimeandikisha, lakini unajua iko pia na registration fee. Registration yake walisema ni shilingi 500. 500 hiyo 200 ni sisi yetu kula, 300 ni ya serikali. Lakini juu tumetoka, wametupeaka hapo tatu. Sawa. Hodi. Akari. Wewe bana.
Ndugu, njoo. Unasemaje?
Mzuri sana, mzuri sana. Sisi ni watu wa sensa.
Sensa.
Tumetumwa na serikali kuhesabu watu. Kuhesabu watu na kuku, kitu yaani chenye kinatembea, kina uzima.
Kitu chochote ambacho kina uhai.
Kuna malipo ama?
Hapana, kulipwa mtalipwa, lakini registration fee kama umetoa 500, utalipwa after kupeana majina na kila kitu chenye uko nacho hapa.
Sasa ulikuwa unataka aje?
Nilikuwa nataka ya kwanza, mko wangapi?
Tuko 22.
Sawa, 22. Kuku uko nazo ngapi?
Kuku niko na 80.
Sawa. Na ng'ombe?
Ng'ombe sijajaribu bado.
Mbuzi?
Mbuzi niko na nane.
Sawa. Na uko na brother, nimekuambia ni 500 registration na utakuwa unalipwa na serikali per month.
Na nimesikia nyinyi watu wa sensa mko na ukora fulani fulani.
Sisi hatuna ukora.
Mnachukua pesa za watu lakini mambo yenu hayaendani venye mmetumwa.
Tumetumwa na serikali, ndugu.
Serikali gani? Na nini zenu, vitambulisho zenu ziko wapi basi?
Vitambulisho, kusema ukweli, vitambulisho tumesahau kwa nyumba. Ma brother uko nayo?
Tumesahau.
Mimi vile nilisahau.
Sasa mnaweza fanyaje kazi bila vitambulisho ya kazi?
Lakini mnaelewa tu juu hii mavazi kawaida ni ya sensa. Hakuna mtu mwenye anaweza pewa nje.
Sawa, kiasi, kiasi.
Naweza nunua bwana.
Tulia, tulia.
Unasemaje?
Si unajua wao walokuita machwara.
Walidhani wao ndo Mola wa kuamua juu yako baby, wakificha nyota yako, kumbe Mola anavobambana. Ila si baby, moyo wangu uliuzidishia chili kwa pilipili, kwako nimetulia. Kama wakijenga bifu moyoni na wivu nirifili, moyo wangu nitasahau. Si unajua wao walokuita machwara,